Baada ya siku kadhaa za kilio kutoka kwa wakazi wa Nairobi kuhusu ongezeko la visa vya uhalifu jijini, idara za kiusalama zimezidi kuweka mikakati ya kukabiliana na wahalifu wanaowahangaisha wakazi.
Kuna customers wengi Moso Saccos, kina Police Sacco.
Mapema leo, mkuu wa operesheni za kiusalama jijini Nairobi David Apima alikutana na wanabodaboda wanaochapa kazi jijini kuwarai kushirikiana na maafisa wa polisi kupambana na wahalifu haswa wanaotumia pikipiki.
Tumepata complaints mingi sana. Bodaboda ameonekana ameiba Kayole, wameiba Kasarani, wameiba Embakasi, wametumika kuiba Mathare, wameiba hapa CBD. Na ni kwa nini hao watu watusumbue na ni watu wachache? Si mko na stages zenu? Si mko na stages? Make sure wewe kwa stage yako mnajuana wale watu mko kwa hiyo stage. Ni sawa sawa? Na kama mtu wako kwa stage yenu na sio memba yenu, anafanya nini kwa stage yenu? Mnamkubalia kae kwa stage yenu? Mtu kama huyo atoke kwa stage yenu.
Apima vile vile aliwasisitizia wanabodaboda hao umuhimu wa kuwa kwenye makundi rasmi ya wanabodaboda, akisema wanabodaboda ambao watapatikana bila usajili wa makundi hayo wanahofia kujipata pabaya.
Na kuna wale wengine ambao ni wakorofi, hawataki kuungana na sako yoyote. Saa hii kama wewe sio mwana sako, hakuna bodaboda unaendesha Nairobi hii. Si ni kweli? You must be in a sacco. So kama ni eminent ameiba, mwananchi yako ana uwezo wa kuona hiyo pikipiki imeandikwa namba 007, imeandikwa 001, imeandikwa namba 009, alafu iwe rahisi ku identify hao watu.
Na muwafikishie this message that they are not going to operate anywhere within the city without being in SACCOs. The best thing for them to do is to get into the SACCOs, wafanye vile ambavyo wanaambiwa.
Na ni hao vijana wadogo wameingia hapa town, hawana hata driving license. Kazi yao ni kusnatch simu na kuepa. So Josi, tunaomba ofisi yako ikae ngumu, hata ikiwezekana uanze Monday.
Maafisa hawa wa polisi wanategemea ushirikiano wao adimu na wanabodaboda kupiga jeki juhudi zao za kunasa wahalifu wanaowahangaisha wakazi, na macho yote yatakuwa kwao kuona endapo visa vya uhalifu vitapungua katika siku zijazo, endapo havitaisha kabisa.
Kwa hivyo hao wakora wako kule nje wanafikiria watatishia maisha ya wananchi. That will not happen.
David Muthoka, KTN News, Nairobi.